Habari ndugu mtazamaji, kwa mara nyingine tena, ni sauti unayosikia ni sauti ya J4 almaarufu kama Mwalimu J4. Leo nakuletea tena behind of the scene ya movie kubwa sana ambayo tulifanya katika ugumu mkubwa sana, na ni movie pendwa nadhani katika msimu huu mwaka 2026. Na hii inaitwa Last Mission, na hii ni behind ambayo unaiona hapo, ndo ilikuwa ni scene yetu ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa movie yetu ambayo inaitwa Last Mission. Kama unavyoona maandalizi, unaweza kuona ni kitu kidogo sana, kitu cha kitoto, lakini maandalizi haya yanapokuja kuwa maandalizi makubwa sana, kwa sababu akili inatakiwa iwe
Unajua nchi yetu imekumbwa na matatizo mengi sana.
iko juu na akili inatakiwa ifanye kazi. Kama unavyoona hapo juu, ilikuwa kuja kutokea baadaye ya sini kukamilika. Na mimi nataka nikusogezee, nikuonyeshe ilivyokuwa. Yote ni maandalizi ya sini yetu ya The Last Mission. Humu nimecheza kama sergeant nikiwa natumia jina la William Sengula. William Sengula ndo jina langu kamili kabisa. Mimi naitwa Sengula, babangu William. Kwa hiyo nitumia jina la William Sengula ambalo ndo jina langu kabisa. Nilizaliwa nikapachikwa na wazazi wangu. Naitwa Sengula William, jina la babangu. Kwa hiyo ukiniita William Sengula inapendeza pia. Ndio maana nimeamua kutumia jina hilo katika movie ya Last Mission. Mimi ndio inaonekana hapo, nadhani nikifanyiwa makeup, lakini pia mimi ni makeup, mimi ni story writer, mimi ni director. Hapo baada ya kukutwa na yule binti alikuwa anaitwa Kamora kwenye movie ya Last Mission, hapo ndo kazi alikuwa ananifanyia huduma, ni behind zote zinazoziangalia hapo. Kikubwa nachokuomba tu usiache kusubscribe channel yangu na kucomment. Mambo ni makubwa na mambo ni mazuri. Lengo kubwa tu ni kutokuacha nyuma mtazamaji au shabiki wangu wa nguvu ambao unaendelea kunifuatilia kwenye series zangu zote nilizokuwa nazifanya kupitia media ya Naipa Films. Tumejipanga, tunataka kufanya kitu kwenye naweza kusema kwamba tumekuja na revolution kubwa sana, kufanya kazi kubwa katika engo kubwa sana. Unaweza endelea kutazama tu hapo ilivyokuwa, watu wanavyokimbia, hapo kuna shambuliana na maadui. Unaona kama unavyoona pembeni inaonekana kuna kwenye toroli. Baadaye baada ya kushambuliana sana tulipigwa mabomu, mwenzangu mmoja akawa amekufa vitani, ila mimi nikabahatika kuokolewa. Na nakuletea central yenyewe kabisa. Kazi ni hii hapa, inaitwa, imezaminiwa na Umoja Movie, mwandaaji ni Naipa Film, na ndo mtu ambaye kiasi kwamba ana direct na mimi na direct, tunasaidiana kufanya kitu kizuri. Unacheki kitu kinachokuja. Hiyo ni treni ambayo mimi nilikuwa ni sini, nasema kwamba nilikuwa natoka kijijini kwa nimesaidiwa kurudi mjini, lakini kama unajua safari ya msituni na safari ya kurudi nyumbani sio rahisi. Nilikutana na mnyama huyu hapa ananifukuza. Okay, ilikuwa ni hatari sana. Okay, kama unavyoona navuruka, napambana, nakimbia. Kuna hapo kuna uwezo wa editor na uwezo wa msanii. Yep. Chap, nikaruka nikageuka, nikamwasha risasi ya kichwa, nikawa nimemaliza. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo tunavyovifanya kwa sasa hivi. Lengo kubwa ni kufanya vitu katika ubunifu mkubwa, mradi tusikuchoshe. Tunaiona train nafika, mwisho wa siku nilidandia train na kuongoza njia kurudi mjini. Na ikawa imesaidia kwenye movie ya Last Mission. Kikubwa tu na kuomba andika Umoja Movie kuangalia kazi hii ya Last Mission ndio itakuwa imewekwa kwenye.
Kamanda, a soldier always a soldier. Kunguru mwoga ndiye anayekimbiza ubawa wake.
Unajua pesa haijawahi kushindwa na kitu chochote. Nimekuja kwa ajili ya kusikiliza.
Kama kawaida, muuaji ni yule yule. Inaonekana dhahiri kabisa muuaji ni yule yule.
Kazi nzuri.
Nahitaji kuwajibika kuanzia sasa.
Pesa za hapa huwa hazitoki ovyo ovyo.
Watu wengi wana imani kubwa kuwa wewe ulikufa.
Umoja Movie, lakini pia na imani wazaji wa movie pendwa zote Tanzania wanasambaza kwenye malebali yote Tanzania, nchini Tanzania kote. Wao ndo wana vibali vya kusambaza movie zote za Kitanzania na movie zote tafsiriwa kwa lugha ya kigeni. Okay, huko mbele ndo kama unaona mapambano hayo yanavyoendelea hapo. Okay. Lengo ni kufanya kitu kizuri tu. Nilikuwa najitoa sana kwa sababu lengo nataka mtazamaji atakuangalia asiboeke. Kwa sikujali, nilikuwa na moto lakini niko kwenye kazi, nitafanya nini, lazima nipambane. Kazi ilikuwa ni kama inavyoonekana hapo. Ni last mission, ni behind jamani. Sasa hivi nakuwa najitahidi sana kuonyesha vinavyoonavyo hali ninayopitia katika uandaaji wa series kama hizi. Kwa kikubwa nakuwa napenda tu kuwaonyesha kwamba napitia changamoto gani kuandaa kitu kizuri. Kwa hiyo hata unavyokuwa ni comment pia nakuwa sijakusudia kufanya kitu kibaya. Okay, huyu ndo Naipa mwenyewe DOP. Okay, ni mtu ambaye hataki kufanya naye katika udogo, ni mtu ambaye ana mawazo makubwa sana. Pia tunakutana bwana, tulikuwa tunatamani kufanya vitu katika ukubwa mkubwa sana, lakini pia kutengeneza revolution ya sanaa nchini Tanzania. Sanaa yetu tunatamani sasa itoke nje, si Tanzania tu. Naona Mungu kama anavyoona na Mungu kama alivyopanga. Hapo tulikuwa tunakimbia, ndo pale tulipoona bomu linashuka linapiga na lipua hapo. Kwa hiyo kusema kwamba bongo waongo, no, hata Marekani ni waongo sana. Unaweza shangaa kazi zao nyingi kama hujui huwa zinaishia ndani. Huwa zinaishia ndani, na kimaanisha ndani sio ndani chumbani, ni studio. Sisi tunatoka nje kwa sababu, lakini pia bado hatujafika kwenye level hizo za kusema kwamba tunafanya kazi katika umaridadi kama wao wanavyofanya. Wao wenzetu wametutangulia kwenye teknolojia, lakini pia katika vifaa, lakini na maandalizi pia ya kuandaa sinema zao. Wao wana maandalizi makubwa, lakini sio kwetu. Kwetu tu hata kusema kwamba bana ingia hospitali, unaweza kushangaa kwamba location hata siku 3. Lakini pia ukapewa location ya hospitali lakini usitumie kwa katika uhuru, kwa sababu yani bado hatujahalalishwa sana katika ubora wa sinema zetu. Japo tunaelekea huko, lakini tunashukuru Mungu, rais wetu hajatutupa mkono, anazidi kutupambania. Tunazidi kuletewa mikopo, tunazidi kubebwa kila njia, imradi tu kwamba mambo yetu yaende sawa. Niko na mwenzangu jamaa bana, anafanana na Sharo Milioni, anafanana na Mondi. Ndio nasikia Mondi wa Kama ndio huyu. Okay, tunarudi kwenye preview kwenye kamera, iko sawa, iko sawa. Jamaa anasema mama turudie tufanye kitu kizuri zaidi. Akasema sawa twende. Tukarudi kwa namna nyingine tena kurudia sini hiyo. Bali tuifanye kitu kubwa. Ilikuwa ni sini moja, tulishuti siku nzima. Tulishuti kuanzia saa, ilikuwa tunaanza saa 6 mpaka saa 12 jua kuzama, tunashuti tu sini moja, bali tu tupate kitu kizuri. Ya, okay, maelekezo yanaendelea kutolewa na watu ambao wako nyuma ya kamera na ushauri. Mimi ndio nilikuwa nimesimama kama director kwenye hii kazi, William Sengula. Mimi mwenyewe nimesimama kama director, lakini mimi ndio nilikuwa mwandishi wa hii movie. Ya, kama ilivyo tu kwenye msitu, pia mimi ndo mwandishi, mimi ndo director. Tunaendelea kwenda mbele kupata kitu kizuri. Nazidi kuonyesha vilivyokuwa viko nyuma ya pazia, imradi tuangalie na ujue kwamba kumbe Tanzania sasa tumeendelea. Kwa hiyo tunaweza kufanya kitu katika udogo, lakini kile kuonekana katika ukubwa. Professional za watu zimelala hapo. Watu wanasema zingatia D. Hapo kuna D za watu zimekaa kichwani. Okay. Mambo ya Naipa sio mchezo. Kikubwa tu usiache kusubscribe kwa channel zetu za, usiache kusubscribe channel zetu zilizoko huko mtandao wetu wa kijamii, nikimaanisha kwamba andika Naipa Film, subscribe kupata notification zote za movie zetu tunakuwa tunaziachia. Lakini pia usiache kusubscribe katika channel hii ambayo unaona behind kama hii ndio channel yangu ambayo unapata kuangalia behind zote. Mimi mwenzio natamani sana nifike mbali kupitia wewe, kwa sababu naamini kabisa wewe ndio kila kitu, ndio Naipa. Anatoa salamu kwa mashabiki kama hivyo, anawasalimu. Okay, Sharo pia anaonekana hapa kutoa salamu. Okay, ilikuwa ndio siku yake ya kwanza kufanya kitu kama hiki, alikuwa amini, sema da, mwanangu ngoja nifanye hapa, naenda kutengeneza mazingira ya kuandaa makeup, kwa sababu nilikuwa sina msaidizi hiyo siku. Niliamua kufanya makeup mwenyewe ya damu kwanza, maana inabidi nitengeneze damu, sababu tumejeruhiwa na mabomu, lakini wengine pia wanakimbizana kutengeneza moto ambao ni moshi moshi ama baruti zile ambazo zilipuliwa na bomu. Okay, tunaendelea kufanya chap chap, tunakimbizana na muda.
Ndio makeup. Okay, kama unavyoona. Okay, tunaendelea kufanya katika ubora mzuri sana. Mambo ni moto sana. Nadhani mwaka huu tumezamiria kuipeleka Tanzania sehemu nzuri zaidi. So kwetu tu sisi tunawaambia hata wasanii wenzetu ambao kiasi kwamba wanafanya kazi kama hizi, basi tujitahidi, tujitoe, tuwe na ubunifu mkubwa sana. Wazungu wanasema creativity inahitajika sana. Okay, majadiliano yanaendelea ndani ya behind kama hivyo unavyoona, tuko sehemu husika, sehemu ya location, namwambia bana njoo lale nikufanyie makeup. Okay, muongeaji sana Sharo, tuko location kama unavyomuona hapo, baba anaongea sana. Lakini itabidi mzee, na bahati mbaya alicheza sini moja tu ya ufunguzi na akawa ndio ameenda namna hiyo. Yaani kumwekea makeup baada ya kupigwa na bomu hapo, namfanyia makeup. Kama nilivyokuambia, naitwa Sengula William, ila humu nimecheza kama William Sengula, nimetumia jina la Sergeant William Sengula, lakini jina langu la sanaa kabisa ambalo ni maarufu na natumia naitwa J4, almaarufu kama Mwalimu J4. Huwa ni mwalimu wa tasnia sanaa maigizo pia. Kwa usiache kunisubscribe kwenye channel yangu hii pendwa. Okay, subscribe upate notification nitakuwa naachia vitu vyangu, basi uwe mtu wa kwanza kuvipata. Okay, mazingira yalikuwa kama ndio hivyo, tunaendelea kuyatizama kabisa. Anakuja huyu anaitwa Idi, ni assistant director kutoka Naipa Film. Tuko naye mwanzo mpaka nadhani tumemuona kwenye, lakini pia kwenye msitu nadhani nimemuona ndio yule mtu alikuwa anakimbizwa baada akawa amepigwa na kuzimishwa. Huyu ulimuona pembeni hapo Dogo Pako, naye ni msanii. Ndo atacheza kule kijijini na Kamola kama na Kamola kwa mvua kiasili. Tunaangalia hizo bana, tuna toi zetu za bunduki, bunduki bandia hizo. Naye pana anatoa ushirikiano hapa. Anaandaa moto hapa, ili tutengeneze bana moshi. Tutengeneze moshi, tunazidi kusambaza majani kwa ajili ya kutaka kutengeneza moshi. Hakika hii siku sitoisahau, ni siku ambayo tuliingia saa 6 tukatoka saa 12, lakini bado safari tufike nyumbani tulifika saa 4 za usiku. Tumeshuti sini moja. Kama unavyoona nilikuwa namfanyia makeup Sharo. Alikuwa ni mbishi mwongeaji, unajua. Lakini ndio hivyo, amezaliwa na kipaji cha kuongea sana. Nafanyia makeup. Muda unaenda. Hapo ilikuwa imeshafika zaidi ya sasa hivi kama vile saa 10 nadhani ndio muda ulikuwa umeshaenda enda. Lakini pia natoa namba zangu, nazitaja namba zangu, andika 0719 00 96 66 0719 00 96 66. Nahitaji ushauri, lakini pia kwa watu ambao wataona na umuhimu kidogo pia kutoa ushauri katika kazi zao, wanaweza wakanipata katika hizo namba 0719 00 96 66 0719 00 96 66. J4, Mwalimu J4 au William Sengula, yote ni majina yangu. Na ni kama nilivyokuambia ni director, lakini pia ni mwandishi, story writer nikiwa namaanisha hivyo. Lakini pia ni designer. Okay, zote nafanya vitu kama hivyo. Na kabla sijawa mwalimu wa sanaa, tasnia sanaa maigizo, nilikuwa ni actor. Ndio maana hata leo hii nimeamua kuja kwenye kamera sasa mimi mwenyewe nifanye kile ambacho nilikuwa nikiwahi kukiweka kama ndoto zangu. Ndio nimekuwa kwa mbele ya kamera. Okay, moto baada ya kuwaka ni jioni sasa, kama unavyoona mtazamaji, imeshaingia usiku usiku sasa ndio jua limezama. Tuendelee kuzipiga hizo sini mradi twende mjini. Kauli zetu tunasema tunaenda mjini, ndio hiyo tunaenda mjini. Moto umewaka. Sharo hapa ameshazilai. Okay, na mimi nilikuwa nimezilai. Ni hatari sana hiyo siku. Zidi kutufuatilia kwenye channel zetu, usiache kusubscribe na kucomment na kulike, lakini pia hata kushare. Okay. Naitwa J4 almaarufu kama Mwalimu J4, ila nimetumia jina la Sergeant William Sengula. Na huyu hapa anaendelea kupiga sini zake tu, lakini pia timu nzima ya Naipa Film ikiendelea kutengeneza ubora mkubwa sana ili mradi tupate kitu kizuri. Ili tumeshaingia usiku. Somba moto, hamisha moto, tunataka moshi, tufanye kitu kizuri. Okay, tunaendelea. Mambo ni moto sana, mambo ni moto. Mambo ni moto, moto.
Mimi ni Sergeant William Sengula. Nilitumwa vitani kwa mission maalum, mission ambayo ilibadilisha kila kitu katika maisha yangu.
Nikiwa na majeraha, nilijaribu kusamehe.
Watu wengi wana imani kubwa kuwa wewe ulikufa.
Nilipigana mpaka pumzi yangu ya mwisho, lakini nguvu zikaniishia. Nilijeruhiwa vibaya sana, nikajua mwisho wangu ndo umefika.
Kamanda, a soldier always a soldier. Kunguru mwoga ndiye anayekimbiza ubawa wake. Nchi yetu imekumbwa na matatizo mengi sana. Inaonekana dhahiri kabisa muuaji ni yule yule.
Kazi nzuri. Nahitaji kuwajibika kuanzia sasa.
Pesa za hapa huwa hazitoki ovyo ovyo.
Kuna kazi zingine bila yeye hatuwezi kuzifanya vizuri.
Mama, hali ya wifi sio nzuri, na hapa nimetoka kuongea na nesi, wanasema inahitajika pesa na sio chini ya 300,000.
Tabasamu naloliona usoni sio tafasiri ya moyo wangu ulivyo. I'm a bad man.
Ila mimi ndio ninajua kwamba ni nani anapaswa kuanza kufanya kazi yangu.
Sasa mnavyokuja mnapayuka mpaka majirani wajue nadaiwa, ni kitu gani hicho?
Ni muda gani yule ipo kwako? Eliza, tunamchelewesha huyu. Ingia ndani chukua vitu.
Hey, jamani, yaani mnataka nikafungwe. Sasa hivi nageuka na kichwa cha mtu.
Kamanda, good luck soldier.